Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuendelee tuna ibada. Si ni siku ya ibada leo. Leo ni siku yetu ya kumwabudu Bwana, na ningependa tuweze kuifanya vizuri. Tumpatie Mungu chakula chake kwa muda mchache, and we surrender ourselves to Him because He is faithful. Yeye ndio sababu yetu kuwa hapa. Situminulie tu Bwana mikono yetu juu. Unasema tumwabudu katika patakatifu pake. I want you just to lift up your hands to God. Just meditate on His goodness. Tafakari tu wema wa Bwana. Tafakari tu ukuu wake. Singelikuwa ni Mungu kuwa upande wako. Vita ni nyingi ambazo umezipitia, na zingine zilikuwa kali sana ya kwamba kiasi kwamba zilikufanya ukawa na pressure na stress. Lakini Mungu kwa njia zake akakuokoa na mitego na silaha za adui ambaye mwingine haukujua. Thank you, Jesus. Want us to give God some time in worship. We just release ourselves to Him. We just lift our hands and lift our hearts, lift our voices unto Him. We give Him some worship in the name of Jesus. Just open your mouth now where you are and worship the Lord in your own language, in your own words, the way the Spirit of God is going to lead you in the mighty name of Jesus. Today is not preaching day. Today is a worship day. Lift your voice to Him. Just worship Him. I did not say you pray. I say you worship Him. You tell Him how wonderful, how mighty, how excellent is His power upon your life. How mighty He has been to you. How He has rescued you from the hands, from the snares of the enemy. You have something to tell some God, somebody. Don't be quiet. Lift your voice to Him now. In the mighty name of Jesus. In your own way, in your own style. Let God hear your voice. Let God receive your sacrifice. Let God receive that aroma from the deepest part of your heart. Give Him that aroma. Rabadado sharabada makabo randa dira shanda magada masanda dadariba yekarabo shara ramazeta. Endelea kumpa, endelea kumpa maabudu yako, endelea kumpa hiyo dhabihu, endelea kumpa hayo marashi. Mpe Bwana. Rasha rabia akosaria yaloza ahande ezema apragia losadae entedene mashagia marado kapola mashaka. If you can chant the chant of the Holy Spirit, kama unaweza piga lugha rodia sabla, yes, worship Him with Ira Sala oh shadara mandara, mwabudu kwa lugha za Roho in the name of the Lord. Let Him touch your life today. Let Him touch your situation. Let Him touch your family. Let Him touch what you are going through. Lift your voice. Mazepa, Lokiala. He is not a man. He is a God that heals. He is a God that answers. He is a God that no Wewe inua tu mikono na umwambie tu Baba, ninakuabudu siku ya leo, ninakuabudu siku ya leo. Hata kama hauna kitu kingine, mwambie tu Bwana, ninakuabudu siku ya leo, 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 ninakuabudu siku ya leo. Sio kwa yale umeyatenda, lakini kwa sababu wewe ni Mungu, si kwa sababu ya yale ninataka, lakini wewe ni Mungu. Sio kwa sababu Bwana umeniponya, lakini sababu wewe ni Mungu. Ninakuabudu Baba, ninakuabudu El Shaddai, ninakuabudu Shama, ninakuabudu Elohimu, ninakuabudu Shaddai, ninakuabudu. Wewe endelea tu kumtolea ibada, endelea tu kumwambia vile alivyo mwema katika maisha yako. Hakika isingelikuwa ni Mungu ambaye alikuwa upande wetu, Israeli na waseme maadui zetu wangalitumeza tukiwa tungali hai. Kila mtu ukiwa umefunga macho, umeinua tu mikono yako, anza kuona mbingu ikijibu kilio cha moyo wako. Unapomuita majina mazuri, unapomwambia Bwana, oh, ninashuka kwako Bwana, wewe uinuliwe, ninashuka kwako wewe Bwana utukuke, ninashuka kwako wewe Mfalme uhimidiwe siku ya leo. Ninasema tuendelee tu kumwambia anastahili, anastahili. Ibada hii haiishi pasipo na moshi ya Roho Mtakatifu kufikia Mungu wetu. Oh, Jehova Jireh, ninaliabudu jina lako, sio kwa sababu Bwana nimeambiwa ni kuabudu na mtu, sio kwa sababu Bwana nimeelekezwa kufanya hivyo. Ninakuinulia mikono yangu niseme wewe wastahili, niseme wewe ni Mungu. Umesema ukiinuliwa Bwana utajivutia watu, unasema ukiinuliwa Bwana utajitukuza, unasema ukiinuliwa utawaponya wagonjwa, unasema ukiinuliwa utawainua walio chini, Unaweza, tunasema unaweza, tunasema unaweza. Pokea ibada hii, pokea ibada hii Bwana, ilete mabadiliko. Pokea ibada hii, ilete mabadiliko ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya huduma hii. Pokea ibada hii, ilete mabadiliko ndani ya maisha ya watoto wetu, ilete mabadiliko ndani ya boma zetu, ilete mabadiliko ndani ya biashara zetu, ilete mabadiliko katika huduma ya uimbaji, ilete mabadiliko katika huduma ya wachungaji, ilete mabadiliko katika huduma ya watoto, ilete mabadiliko. Ibada hii Bwana ilete mabadiliko katika anga hii kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako Baba libarikiwe, jina lako Baba liinuliwe. Ningelikuwa wewe ningeinua sauti ili Mungu aisikie akiwa juu mbinguni. Mara nyingi tunainua sauti zetu wakati tunayakemea mapepo, wakati tunafukuza shetani, lakini sasa ninaomba tu inua sauti yako, Mungu aisikie akiwa juu mbinguni, ya kwamba ni yeye unaabudu. Sasa sio wakati wa kukemea mapepo, ni wakati wa kumuinua Mungu, ili kama kuna pepo ambalo limezingira maisha yako lipate kutoweka katika jina la Yesu. Hata wale mnatazama kwenye mtandao, inueni tu mikono yenu, anza kuabudu katika hilo chumba, anza kuabudu katika hiyo hospitali, anza kuabudu katika hilo gari, anza kuabudu mahali ulipo. Siuisikie sauti yako, Mungu aisikie sauti yako, isikike kwa Bwana. Ninakupa nafasi hii, hebu nisikie. Kama mimi siwezi nikaisikia, je, itafika kwa Mungu? Tuinue tu sauti kama vile unaambianga shetani toka, mwambie Bwana, ninakuabudu kwa hiyo sauti, in the name of Jesus. Kama wewe mwenyewe hauisikii sauti yako, hakuna mahali inafika, inua tu hiyo sauti. Nasema Mungu anaangalia moyo, lakini pia anasema tumpasie sauti zetu katika hali ya ibada. Siupase hiyo sauti kwa Bwana in the mighty name of Jesus. Shabalabagaya. Iyalababosate. Kuna mambo mengine hayatafanyika kwa sababu umeombewa. Kuna mambo mengine hayatafanyika kwa sababu umewekelewa mikono. Kuna mambo yatafanyika wakati utajifunza kuinua sauti na mikono yako mbele za Bwana wakati unapomwabudu, maana ni ishara ya kwamba ninajisalimisha kwako, sina kitu kingine nimejishikia, yote ninaachilia kwako Bwana, yote ninaachilia kwako Mfalme, yote ninatoa kwako, dhabihu ya moyo, sauti yangu na kila kitu Bwana ninakupa wewe, ikupendeze wewe Mfalme, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yanaraboyarabosaya, Rashandagarabadia, Indarabosaya. Ibada hii inaweza ikahamisha mambo mengine ambayo yalikuwa kwenye njia ya kuja kwako. Ibada hii inaweza ikaahirisha hatari ambayo shetani alikuwa ameweka ndani ya maisha yako. Katika kuabudu kwako tu magonjwa yanaweza yakatoweka. Katika kuabudu kwako tu kisirani inaweza ikaondoka. Katika kuabudu kwako tu mambo yanaweza yakabadilika. In the mighty name of Jesus, we don't worship God because we lack. We worship God because it is a mandate for each and every creature to worship Him. In the mighty name of Jesus. Father, I worship your name. I worship your name. My heart rejoices before thee. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah to the Unaweza. Jesus, unaweza. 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 Unaweza, ee Mwokozi. Unaweza, ee Mwokozi. Unaweza, unaweza. Kila mtu paza sauti yako. Tumwambie kwa sauti. Unaweza, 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 ee Mwokozi. Unaweza, ee Mwokozi. Inua mikono, sema. Kwa sauti tumwambie Bwana. Tumwambie Yesu. Sema unaweza. Mwambie Yesu.
Kunisaidia. Nimetafuta msaada kwingine sijapata, lakini siku hii ya leo ninakukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike kwa jambo lolote. Bwana, wewe ambaye ni tumaini langu, Bwana, wewe ambaye ni kimbilio langu, Bwana, wewe ambaye ni msaada wangu, Bwana, wewe ambaye ni ngome imara, wenye haki wanaponikimbilia wanakuwa salama. Siku ya leo ninakukimbilia wewe, msaada wangu wa karibu, wakati ambapo nimetelekezwa na wanadamu, wewe unabaki kuwa Mungu karibu nami, wewe unabaki kuwa majibu ya maswali ya moyo wangu, wewe unabaki kuwa jibu la roho yangu. Ee Bwana, ninakuabudu, ninakutukuza kwa sababu umbali huu umenileta tarehe 31 ya leo. Bwana, ninaliheshimu jina lako, maana ninapofunga mwezi wa saba ninaingia katika mwezi wa neema. Hebu inua mikono yako juu, nataka umwambie Bwana ya kwamba tunapofunga mwezi wa nane, mwezi wa saba na kuingia mwezi wa nane ambao ni mwezi wa neema, tunaingia na neema, tunaingia na kibali. We are entering with grace, we are entering with His favor in the month of August, in the mighty name of the Lord. Today is the first day of this month that we are in. We are closing this month by the grace of God, by the favor of God. We are entering the month of August, the month of signs and wonders, the month of blessings, mwezi wa baraka, mwezi wa vibali. Nasema uombe, sio unyamaze na kungojea. Fungua kinywa chako, nataka ufunge mwezi wa saba na uingie mwezi wa nane kwa neema na kibali cha Mungu. Fungua kinywa chako, sema ninakataa mambo ambayo yamefanyika mwezi wa saba yanifuate mwezi wa nane. Kila mtu ongea na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema ya kwamba ninafunga visirani vyote vya mwezi wa saba, hata kama imefanyika asubuhi, hata kama ilifanyika jana majuzi, tangaza ya kwamba ninafunga mambo hayo, milango hiyo ninaifunga, malango hayo ninaifunga, na sasa ninaingia katika mwezi ambao ni mwezi wa neema, mwezi wa kibali, mwezi wa baraka, ambapo biashara yangu itabarikiwa, ambapo familia yangu itabarikiwa, ambapo huduma yangu itapata neema na kibali, ambapo ninaingia kwenye majira mapya ndani ya maisha yangu. Majira haya yatakuja na baraka, yatakuja na mwanzo, yatakuja na misho, yatakuja na malango, yatakuja na njia ambazo zimefungika kwa miaka nyingi. Huu ndio wakati umwambie Bwana ya kwamba nimefunga mwezi wa saba na mambo yake yote nimeufunga sasa. Ninakupa nafasi hiyo. Biblia inasema ya kwamba tumepewa funguo za ufalme, tumepewa funguo. Unafunga kile hutaki na unafungua kile unakihitaji ndani ya maisha yako. Ninakupa nafasi ya kuomba ombi hilo. Nimesema sauti yako Mungu aisikie. Inua sauti yako Mungu aisikie. Funga mwezi wa saba, ingia mwezi wa nane katika roho nyingine ambayo ni ya kishujaa, katika roho nyingine ambayo imejaa nguvu. Ninakupa dakika mbili, tangaza in the name of Jesus. Nasema utangaze, sisemi uombe, tangaza in the mighty name of the Lord. I am marching toward my month of grace. I am marching toward my month of blessing. I am marching. Somebody pray, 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 pray. Ongeza, ongeza, ongeza nguvu kidogo, ongeza nguvu kidogo. Ingia, ingia katika. Ni wewe unajiombea, hauombei mtu. It is your time. It is not somebody's time. It is your time. Pray for yourself. I'm giving you this time because I know whatever we command in the realms of the spirit, it must manifest katika physical, katika jina la Yesu. The way you enter the spiritually, that is how God is going to give to you in the mighty name of the Lord. That is what God is going to give you. Whatever you declare, the Bible Milango yako haitapitwa na mapepo na visirani. Milango yako haitapitwa na waganga na wachawi. Hakuna atakaye monitor your life this month akuone katika jina la Yesu. Si ujipunje, ujichofye ndani ya damu ya Yesu, ujichofye katika maagano mapya ya siku ya leo, in the mighty name of Jesus. The violent shall take it by force. And we are taking what belongs to us by force in the month of August. We are taking what belongs to us by force through the blood of Jesus. We seal every deal that is godly concerning our life. We seal every deal that is godly concerning our family. We seal every deal that is godly concerning our finances. We seal every deal that is godly pertaining our name by the blood of Jesus. And we declare we are not entering like cowards. We are not entering like defeated people. We are not entering like matekas. Tunaingia na fujo ya roho in the mighty name of Jesus. The power of God is moving in this place. It is your time to capture what belongs to you. The Holy Spirit is here. It is your time now to declare, wakati wateja wangu wataachiliwa katika jina la Yesu, na sitapewa wateja ambao watakuja na kisirani, ambao watakuja na nuksi. Bwana akuunganishe, Bwana afungue malango, Bwana akuelekeze in the mighty name of the Lord. By the anointing of God, we are now entering, we are now accessing, we are now accessing by the anointing of the Holy Spirit. We are now accessing every door, we are accessing every gate, we are accessing every blessing by the anointing of the Holy Spirit in the name of Jesus. Maratadabosakataraboria. Reshanda darabaganda raboza. Repamandikalabosetenemakada. Mashamba dadabakaza. Lekeremarabo. Hianda dadamasaya. Roshanda gina nabagaya. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lift up those hands and tell the Lord, thank you. Open your heart, open your mouth, open your spirit. Open your mouth and shout, thank you to the Lord in the name of Jesus. Shout, thank you to the Lord. Rama Shara Bora Kiba Handa. We say thank you to the Lord. We thank you in the mighty name of Jesus. Blessed be your name. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our Father, because August will be a powerful month for us. The month of grace, the month of possession. In the name of Jesus, I declare now, August, hear me. I know you have ears. And I know you have ears. The gate of August, I know you have ears. And today, as we lift our hands to God, we are believing and trusting that you are going to be good to us. You are going to be good to us. August, you are going to be good to me. You are going to be good to my children. You are going to be good to my wife. You are going to be good in my house. You are going to be good even as I walk. I declare in the name of Jesus, nothing evil will enter through your gates. In the name of Jesus, we honor you and we glorify you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nataka tumwambie Bwana asante. Nataka tumwambie Yesu asante. Ametupatia neema hiyo. Asante Bwana. Asante kwa wema wako, fadhili zako ni za milele. Asante.
Kwa wema wako, fadhili zako
Jina la Yesu Kristo tumeabudu, tumeshukuru Mungu. Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi mazuri ya shangwe.
Hey.
Nasema mpe Bwana makofi mazuri ya shangwe.
Asante.
Ongeza vigelegele kwa Bwana, haleluya. Ongeza vigelegele kwa Bwana, haleluya.
Yesu.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Tutafikisha hapo maabudu, alafu tunaweza tukaketi kwa viti vyetu, na wale tuko nyuma kidogo tunaweza tukasonga kidogo kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana waimbaji, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayoifanya na neema ambayo Mungu amewapatia siku ya leo, hata kuweza kutuongoza na kuweza kuwa baraka kwetu. Bwana asifiwe sana. I just want to say few things and then we call it a day because we are blessed. We are blessed to be here today. Coming to the presence of God is not a waste of time. We don't come to God because we have nothing to do. But we come to God because it's a mandate that God has given unto us, that every time when we come to His presence, we worship Him, we pray, and we hear the word. And because I don't know how much time I have kwa imebaki, but for those few minutes, I will just say a few things, then niwapatie wageni wetu nafasi waweze kutusalimia na watuambie wao ni akina nani, na tutoe dhabihu zetu, alafu tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tuseme tu amen. Kama tuko pamoja, si uniambie amen. Sasa nataka tuangalie maandiko kidogo katika kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati. Sina saa hapa, mtu mmoja nisaidie kuniambia ni saa ngapi ndio nisipitishe muda ambao unastahili. Alright, niko na dakika hapo kama dakika za kumaliza hii ibada kama dakika 25, na tutazishare pamoja na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Second Chronicles chapter number 20. Second Chronicles chapter number 20. I'm reading from verse number 14. And by the grace of God, I believe we are going to be blessed. Second Chronicles chapter number 20, verse number 14. Tasoma mistari mingi kidogo pale, because I like reading. I like reading the Bible very well so that we can understand where we are coming from and where we are heading to and what was the intent of this verse that God is ministering to us through the book of Chronicles. The Bible says that the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly, and he said, "Listen, all you Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of these great multitudes, for the battle is not yours, but God's. Tomorrow go down against them. They will surely come up by the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. You will not need to fight in this battle. Position yourself, stand still. Position yourself, stand still, and see the salvation of the Lord who is with you. O Judah and Jerusalem, do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. And Jehoshaphat bowed his head with his face to the ground, and all Judah and the inhabitants of Jerusalem bowed before the Lord, worshiping the Lord. They bowed down, worshiping the Lord. Verse 19. Then the Levites of the children of the Kohathites and of the children of Korahites stood up to praise the Lord God of Israel with voices loud and high. Voices loud and high. Verse number 20. And the Bible says this: So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophet, and you shall prosper. When he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord and who should praise the beauty of his holiness, as they went out before the army and were saying, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. May the Lord bless of his word. Sema amen.
Now,
Hapa tumesoma
Biblia inazungumza
na juu
mwa mtu mmoja ambaye anaitwa Jahaziel. Let me change this one.
Amen. The Bible talks about one man by the name Jahaziel. And the Spirit of the Lord came upon him, and he gave him a word, akampatia neno. Kwa sababu there was a situation that these people were going through. There was a challenge that they had in their time. Mambo haikuwa rahisi na haikuwa sawa kwao, lakini katika hali hiyo kuna vile Mungu huwa anazungumza, kuna vile Mungu huwa anapeana direction. And one of the things that God does, he speaks to an individual and he gives them direction that will or that can bring victory in their battle. And the Bible says here that this time around, King Jehoshaphat alikuwa ametishwa na jeshi la maadui, na maandiko yanasema ya kwamba Roho akanena na Roho akawaambia ya kwamba kesho asubuhi, tomorrow morning, I want you to go present yourself. Hata kama ni hali ambayo inatisha sana, hata kama ni hali ambayo iko na mchanganyiko, yaani ni kitu ambacho ukiangalia unaona ya kwamba ni kitu ambacho ni kizito, ambacho kinaogofya mpaka mfalme. Na kumbuka ya kwamba mfalme huwa aongozi pasipo na jeshi ambao inampigania. Praise the name of the Lord. But when we look at the Bible here, we see somebody, when the Bible is speaking and saying that the Spirit of God spoke, it means that these men and women walikuwa ni watu ambaye walitegemea Mungu katika maisha yao. And that's why when they reached their dead end and they were being threatened and
Hebu nisaidie hiyo microphone uko nayo hapa.
Haleluya. Wakati ambapo walitishiwa,
Amen. Hii nayo pia iongei. Nitaziweka chini. Jamani. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sasa wili kuja hapo ubadilishane hiyo haya. Hallelujah. Tahubiri tu kwa dakika chache na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Hiyo weka hiyo shimo ya kwanza. Ya kwanza pande hiyo. Hiyo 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 ingine. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Weka ya pili. Hallelujah.
Kata ya pili weka ya tatu. Amen. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Now, Jehoshaphat alikuwa na jeshi, lakini Mungu akamwambia kwamba hii vita ambayo uko nayo sio vita ya kijeshi ama sio vita ya kawaida ya mwili ama ya mambo ya asili. Haya mambo ambayo naongea na mtu hapa, labda unapitia mambo ambayo unashindwa suluhu yako itatoka wapi. Na maybe umekuwa ukiwatazama watu na kutafuta msaada kwingi katika sehemu mbalimbali na haujapata. Leo hii ninasikia kama mimi ni mtumishi ambaye anaitwa Jaziel, ambaye Roho wa Mungu alikuja juu yake na akamwambia, nenda waambie wana wa Yuda pamoja na Yerusalemu ya kwamba kipindi chao kimefika cha kupata ushindi. Hebu ambia mwenzako, kipindi chako kimefika cha kupata ushindi. Na umwambie shukuru Mungu ulikuja hapa kwa sababu hii neno ni yako. Amen. Haleluya. Hata kama kuna vitu ambavyo umekuwa ukipitia, ninasikia tu kama vile Jazieli alisikia ya kwamba nenda waambie Yuda, nenda waambie Yerusalemu ya kwamba wakati wao umefika, na si ya miaka inayokuja, itaanza kesho. Kesho jitokeze, sema amen. Chochote ambacho umekuwa ukikabiliana nacho na kingine kimekuwa kikikushinda, kimekuchanganya, haujui uendelee kuokoka ama urudi nyuma, haujui uendelee kuamini Mungu ama uache kuamini Mungu, haujui uendelee kufanya kazi ambayo unaifanya ama uache. Ninasikia leo hii Roho Bwana anasema ya kwamba kama vile alimwambia Josafati, kesho, haleluya, kesho unateremka kuona nini? Ushindi wako. Nenda katika bonde. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Inamaanisha ya kwamba hata kuhamisha mawazo yako kutoka kwenye hilo janga, kutoka kwenye hilo tatizo. Kama wewe ni mgonjwa, anza kuona ukiwa umepona, sema amen. Kama wewe una shida ambayo imekufinya, anza kuona Bwana amekuondoa katika hiyo shida. Kama umekuwa katika maisha yamejaa kisirani, anza kuona Bwana amekuondolea kisirani. Lakini kuna kitu kimoja ambayo Mungu anadimandi ndani ya maisha yako. Mungu anadimandi ibada. Sema ibada. Sema ibada. Ndio maana wakati tunaabudu Mungu kwanza, ni lazima anatupatia ushindi. Sema amen. Ndio maana nawaambia hawa watu hawa, kesho mtakapoenda, wewe umesikia kuna mahali amesoma akasema endeni na mikuki yenu ikiwa imenolewa. Na mahali umesikia amesema endeni na muite jeshi ya pande ile ingine, mulete muongezee kwa hii. Amesema ya kwamba waiteni wale viongozi wa ibada wa nyimbo za sifa, haleluya, na wakae mbele. Sijui kama leo hii inawezekana hii. Bwana asifiwe sana. Sijui kama leo hii inawezekana. At Grace tunaenda kupiga vita na tunakwambia mkae hapo mbele na kikundi yako. Ninyi mnatakiwa mpige tu kinanda, mpige tu nyimbo. Yaani hiyo si mzaha. Bwana asifiwe sana. Si tutaonekana kama vile Goliathi aliangalia Daudi akamwambia, wewe wachana na mimi unanikujia na katikiti. Wewe unafikiria mimi nimeanza kupiga vita jana? Nilianza kupiga vita hata kabla haujazaliwa, na mimi nina ujuzi mkubwa, hata kabla hujaamka nitakuwa nimekata kichwa. Sema amen. Lakini Daudi akamwambia kwamba hiyo yote najua unajua, lakini na mimi sikukujia kile ninajua. Ninakukujia na jina moja ambalo liko zaidi ya majina yote. Ninapokuja kwa jina la Bwana, ninajua lazima utaanguka katika jina la Yesu. Nami nataka nitangaze hivi, kila hali ambayo imekuwa imesimama inatisha maisha yako, iwe ni magonjwa, iwe ni umasikini, iwe ni mateso, Na hii ndio Jehoshafati aliambiwa afanye. Na Biblia inasema alipofanya hivyo, Mungu alituma confusion kwa maadui. Si tunaachilia confusion kwa any enemy of your destiny katika jina la Yesu. Tunaachilia confusion kwa any enemy of your marriage in the name of the Lord. Tunaachilia confusion. Hii confusion ambayo Mungu alipatia jeshi ambao ilikuwa inapigana na Jehoshafati na Juda na Yerusalemu, ndio tunaitoa kwenye Biblia sasa na tunaiweka kwenye maisha yetu, tunaisambaza kwa yeyote ambaye ni enemy of your destiny in the name of Jesus. And the Bible says that he told them to position themselves. Let me tell you this. Problem tuko nayo, Pastor Mungu na Wakristo wengi, ni kwa sababu hatujui kujipanda, hatujui kujiposition in the right place. Unaweza ukapiga vita ukiwa the wrong place na ukaangamizwa na adui, ukisema tu Jesus, ukisema tu Jesus, ukisema tu niko na wao. Haleluya. Wakiimba shangilia Yesu, unaweza kama wewe unajua miondoko kabisa, lakini you have not positioned yourself in the right place. I have come to tell us today, position yourself well in God. Position yourself well in the grace of God. Position yourself well as a child of God, and all your battles will become God's battle. Vita vyako vyote vitakuja vibadilike vikuwe vya Mungu, vile ambavyo umekuwa ukipigana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu vingine havihitaji wewe uinue mdomo sana, uongee sana. Kuna vitu vingine havihitaji ukuwe na mbio sana. Haleluya. Kuna vitu vingine havihitaji wewe unajua jinsi ya kurusha mangumi na mateke. Hapana. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, haleluya, ya kwamba time and chances happen to all. Chances, time happen to all. Tell your neighbor, usinidharau leo. Mwambie asikie vizuri, usinidharau leo kwa vile nilivyo. Praise the name of Jesus. Unaweza ukaona nimepaka Prado yangu hapo nje, kando na kapiti kako, sema amen. So usinidharau, maana Mungu anaweza akanipa neema kubwa kuliko yako, sema amina. But you must position yourself in the right place. Verse 17 anawaambia kwamba you will not need to fight this battle. I don't know who I am talking to. Maana this was not my message, but I feel it in my spirit. I don't know who I am talking to. You don't need ni Bible. Nataka huu mstari tuutoe katika Biblia na tuupake kwenye maisha yako. Asante kwa hiyo amen. Nasema nataka tuutoe kwenye Bible na tuupake kwenye maisha yako. That you will not need to fight in this battle. You will not need to fight in this battle. Na kama umekuwa ukipigana, leo nimetumwa na Bwana kama vile Jazieli alitumwa, nikwambie hivi, wacha kupigana. Wacha Bwana achukue usukani kuanzia saa hii. Nasema kama umekuwa ukipigana hii vita, nimetumwa nikusomee mstari 17 nikwambie kwamba hauhitaji kupigana hii vita, iko na mwenyewe. Kitu unahitaji kufanya, position yourself in him. Ukijiposition ndani yake, mkono wako mahali hauwezi ukafika, wake utafika. Ukijiposition ndani yake, mahali miguu yako haiwezi ikakufikisha, yeye atakufikisha. Sema amen. Tumewaona waliokwenda kwa mafarasi, wengine wakaenda kwa magari ya farasi, lakini mwingine akatembea kwa miguu akiwa ndani ya Mungu. Safari yake ilikuwa rahisi, alifika kabla wenye farasi hawajafika. Sikutamkie kwenye roho na kwenye anga yako ya kwamba utafika kabla wengine waliokucheka hawajafika. Nasema utatangulia kushika hiyo baraka kabla maadui zako hawajakuja. Ninasikia tu ndani ya moyo wangu kama vile wakunga walikuwa wamejipanga kuua watoto wa Ibrania, lakini kabla wafike mtoto wa Ibrania amechomoka. Si Bwana akupatie neema kama hiyo, kabla maadui zako hawajakamata muujiza wako, wewe umeshika tayari. Na sio kushika tu, wakija kufika wanapata you are celebrating.
Mwenzako, you need to stand still and watch as the Lord fights. Hey? You need to stand still. You need to do what? Stand still. Amen. Tell your neighbor, hapo ni kwako, hautoki. Sijui ni nani naongelesha. Mwambie hapo ni kwako, sitoki, utoki. Na kwangu sitoki. Wacha kujifanya unasoma Bible ama unaandika ama unafanya. Nasema mwambie jirani yako. Na ukiona mtu anainama chini, shika yeye kichwa, mwambie hata kama ni wewe, pokea. Hallelujah. Your possession will not be taken by somebody else. It belongs to you. It is sealed in heaven. It is also sealed on earth. Ni yako, ni yako. Sema amina. Wewe simama tu uone vile Bwana atakupigania. Lakini kitu kinahitajika hapa, lazima ukuwe mwabudu. Mtu anajua kuabudu. Lazima ujue tu kabisa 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 kabisa. Kabisa. Lazima ukuwe mtu tu unajua nini? Kuabudu. Ibada inabadilisha mambo. Nimeangalia katika Bible tangu nilipoanza kusoma hii Biblia, nimeangalia kwenye Bible nikaona maushindi mengine watu wengi walipata hayakupatikana kwa sababu walijua jinsi ya kutumia mikuki na ngao na nini na nini. Ilipatikana because they knew how to go down on their knees before the Lord. Ingine ikapatikana because they knew how to go to the mountains to fast and kuomba Mungu. There are things you have to do as a believer for God to give you victory in your Christian life.
Amen.
Ukisema amen mnanibariki. Now, Bible says in verse number 18, when Jehoshaphat heard about that report. Na unajua sijui watu wa leo tukiwaambia Mungu amesema, mnaonanga ni kama sisi ndio tunajiambia. Amen. Ama tunawaambia hivyo ndio msikuogope. Kuna vitu Mungu anaongea tu, lakini kwa sababu ya kudharau. Kudharau. Maana tumekuwa na wewe, na ndio Yesu akasema nabii ana heshima kwao, lakini lazima mtuheshimu katika jina la Yesu. Nasema lazima mtuheshimu ili baraka ije. Sema haleluya. Now, Biblia inasema hivi, when Jehoshaphat heard about the report of God through the Spirit, Biblia inasema kwamba he bowed down, mfalme mwenyewe akapiga magoti. Ikiwa mfalme anaweza akapiga magoti, nani akabaki amesimama? Haleluya. Nimeuliza swali. Ikiwa mfalme atapiga magoti leo hii, President Ruto akuje hapa na apige magoti, nani atabaki ameketi? Hata security yake peke yake haiwezi kukuruhusu ubaki umeketi. Kwa hiyo hii kumaanisha ya kwamba wakati Jehoshaphat alienda chini, hakuna mtu alibaki amesimama mpaka watoto. Na ndio neno hili litimia ambalo linasema Juda na Yerusalemu inama katika ibada, na pale mwisho ikasema wapige vinanda na waimbe sifa kwa Mungu. Hallelujah. When they did this, there was a very great victory that they experienced katika maisha yao. Jehoshaphat akainama uso wake, hata si kupiga magoti, aliinamisha uso, akapiga uso wake chini na akafanya nini? And all Judah and the inhabitants of Jerusalem bowed before the Lord, worshiping the Lord. Did they feel what God wanted them to do? Unajua kuna mahali unaweza ukafinywa kwenye kona. Amen. Hallelujah. Hata nabii wa uongo akikuja akwambie hii ndiyo Mungu anataka, unafuata. Akikwambia nataka kichwa ya nyoka, unaanza kukimbia kila mahali kutafuta kichwa ya nyoka, kwa sababu unasikia mahali ile mwiba imekudunga, na umeambiwa kichwa ya nyoka ndio itakuokoa. Bwana asifiwe sana. Sisemi sisi tunafanya hivi, lakini napeana mfano ya kwamba kuna hali inaweza ikakufinya, hata ukiitishwa kichwa ya nyoka utaitafuta upeane. Praise the name of the Lord. This king alikuwa amefika mahali kama hapa, aibu
Imeingia katika mji, aibu ilikuwa imeingia katika utawala wake. Na hapa sasa aliposikia tu kuinama kutaleta wokovu na kutaleta uponyaji na kutaleta baraka, he was so fast to bow down and to worship the Lord. Let's hear what the Lord said, then what happened. And then the Levites of the children of Kohathites and of the children of Korah, Korah stood up to praise the Lord God of Israel with their voices loud and very hard. Loud and very hard. They were not whispering. They were not whispering. Hawakuwa wanaongea kwa sauti kama zile nilikuwa nawaambia hapa, inua sauti, unasikia, unaona mtu mhubiri ako serious, ndio hako connected na Mungu, lakini sauti yake iko pale chini. Mungu anataka tupige sauti ambayo itatisha mpaka adui yako katika jina la Yesu Kristo. Now, verse number 20, the Bible says, so they rose up very early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah and the inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God. Tell your neighbor, believe in the Lord your God. Believe in the Lord your God. Hebu msomee asione kama ni mimi nasoma. Msomee mstari wa 20. Read it to your neighbor. Kama hana Biblia sasa aingie kwenye roho aanze kudownload Biblia in the spirit and read. Huh? Inasema, so they rose early in the morning and went out in the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, all inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. In other words, he is encouraging the people that are going with him, and he is telling them that it is now time, no matter how much we have despised the word of God upon the prophets of God ambao tumekuwa nao, haijalishi tumewadharau kiasi gani, tumewapuuza kiasi gani, it is now time we believe in their words and we will prosper in this work that we are going to do. Sema amen. And when he had consulted with the people and appointed those who should sing to the Lord and who should praise the beauty of his holiness, as they went out before the army and were saying, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. Now when they began to sing and to praise the Lord, set up to praise. I like verse number 22. I like verse number 22. It says, now when they had begun to sing and to praise the Lord, tell your neighbor, when they had begun to sing and praise the Lord. Mwambie kwa Kiswahili, walipoanza kuimba na kusifia Mungu. The Lord set ambushes or ambush against the people of Ammon, Moab, and the Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. For the people of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir to utterly kill and destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, they helped to destroy one another. This is the power of worship, the power of praise. God confuses anything that is an enemy to your life. And today, as we leave this place, I declare by the word of God, may God command confusion amongst your enemies. People who hate you where you stay, people who hate you where you do business, people who hate you. May the Lord cause an ambush and may they begin to fight one another, as the Bible says. May they begin to fight one another. And kabla wamalizane, waungane, waanze kupigana adui kwa adui. Sema amen. And you celebrate the victory of God. And I am declaring this thing in the realms of the spirit. So you better believe it. When you begin to see people who hate you fight one another, no, it is the word, not me. Sema When you begin to see people who call you friend and you see them fighting one another, know that it is God who is exposing them as your enemy. Can somebody say amen? Because we have many who pretend to be on our side. We have many who pretend to be our brother's keeper. But on the other side, they are enemies. May the Lord cause confusion and explore. Hallelujah. Awafungue tujue ya kwamba hii ndio inanikulaga. Si walisema Waswahili kikulacho ki nguoni mwako? Eh? Au ukianza kutafuta kwa nguo au kioni, maana nguo ni safi, lakini unasikia unafanya nini? Haleluya. Sijui kama kuna mtu ameshawahi kuwa na experience kama hiyo, unasikia kuna kitu inakuuma, ukiangalia unaona kweli hapa nimeuma, lakini ukikitafuta haukipati kwa sababu kimejificha kwenye nguo yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako hata kama kikulacho kinguoni mwako, Bwana ataenda kukiondoa katika jina la Yesu. Sema amen. Na ninahisi leo hii tu Bwana anatangaza ndani ya maisha yetu ya kwamba from tomorrow, ambia jirani yako from tomorrow. Hebu simama na umwambie mwenzako kutoka kesho. Waambie watu watatu kutoka kesho. The first day of August, we are declaring a new thing will happen in the name of Jesus. That we are no longer going to live in fear. We are going to receive courage ambayo itapita akili za wanadamu. We will find ourselves doing things that we never thought we could do. Sema amen. We are going to find ourselves succeeding in places where we thought we could not succeed. Can you lift up your hands now in the name of Jesus and tell the Lord, I worship you for my victory. Don't pray for the victory. Tell God, I worship you because I know I have victory. From tomorrow, the first day of August, Lord, I enter with blessing. I enter with favor. I enter with glory. I enter with victory. My battles are won. Somebody, I know that you are hearing what I'm saying. Believe on the word of God and also believe in the prophet of God, and you will prosper. As they bow down and they worshiped the Lord, as they gave God their hearts, as they surrendered, and maybe they were not many, labda walikuwa wachache tu kama vile tulivyo. And the Bible says when they bow and they worship and they praise, hallelujah, there was that kind of confusion that the enemies felt in their hearts. There was that kind of defeat that God releases when we worship. Hey, tell him, Lord, I thank you for my victory. I thank you for my blessing. I thank you for my favor. I thank you for the openings. I thank you because, Lord, I will have joy in my heart. From tomorrow, every enemy of my destiny, may you release ambush on them. You cause them to fight one another. May you cause them to expose one another. In the mighty name of Jesus, may you cause them, Lord, to run even before my God, to run in the name of Jesus in fear. May you cause them, Lord, to disappear all our over. May you cause them to disappear from our families, from our lives, in the name of Jesus. I worship you and I give you glory. Maybe you are here, you are listening to me. You need me to pray with you. Even those who are watching us, may just lift up your hands where you are. God is everywhere. He is there. And if you have obeyed, believe this word ambayo nimezungumza siku ya leo, may it come to you as a weapon against any enemy of your life. Whether poverty, whether diseases, whether confusion of any kind, whether people all pretend to be with you and they are against you, may the Lord expose them in the name of Jesus. It is my prayer today that God is going to give you favor as He gave favor to Jehoshaphat and his team. May He give me favor as He gives it to you in the name of the Lord. Father, in the name of Jesus, name above every other name, Lord, we are bowing before you in worship. We are bowing before you in howling of what, Lord, you did in the days of Jehoshaphat. And today, Father, you say your word is powerful, it is sharper, it is like fire. Now we are sending your word in the name of the Lord. We are sending your word in our homes. We are sending your word in our businesses.
Lord, the same victory you gave to Jehoshaphat, as these men and women position themselves in you, Lord, may they never experience defeat from today. Victory shall be their portion. May they never hide themselves from the enemy of life. Lord, I declare there shall be victory after victory, favor after favor, door after door, and the enemy will lie flat defeated in the mighty name of Jesus. Father, I send your people with your blessing from this altar. I send your people with favor from this altar. I declare their first day tomorrow of August. As we stand in your word, praying and believing, Lord, mighty and wonderful things are going to take place through the supernatural power of the Holy Ghost, through the supernatural anointing of God. Yes, touch every life. Some of them came here with tears in their hearts. Some of them came here, my Father, with pain in their bodies. Some of them, Lord, are watching me. They are in hospital beds. Some of them, Lord, are in their homes, going through tough times. I pray the Lord, your power and the fire of God will be released upon them through the Holy Spirit, and you're going to touch their life, and whatever desire they have, may you do it, Lord, because you said by your word everything was created. And we believe in your word that creates. We believe in your word that is like a consuming fire. Now we set this word like fire into the camp of the enemy. May you consume everything that is not of you in their life. And may you uproot anything that is sown and planted in their lives, knowingly or unknowingly. Father, I stand in the office of a prophet and I declare nothing that is not of you will remain in their lives. I uproot in the name of Jesus. I uproot diseases. I uproot sicknesses. I uproot poverty. I uproot confusion, frustration, and every battlefield that has been prepared for them. Today, in the name of the Lord, I destroy that battlefield. I declare no more battle in their life, no more war in their life, no more of the enemy in the name of Jesus. And now, Father, I bless August. I bless them this August. I declare from today, even to the end of August, Lord, these people will experience an open heaven. Even those who are watching us, that they have hidden needs that they cannot even share with human beings. Lord, you search their heart and you know the intent of the mind and the heart. I pray that wherever they are, Jesus, may you touch them. Jesus, may you touch them. Jesus, may you touch them. Jesus, may you touch them in the name of the Lord. Bless us today and be with us. May your name be glorified. As you heal the sick, all glory to your name. As you lift the poor, all glory to your name. As you deliver the bound, all glory to your name. As you disconnect those who are connected to evil altars, all glory to your name. Bless these people that are under the sound of my voice here under this house, O Lord. I declare their miracle time is now. As they leave this place, I bless their Monday. I bless their Tuesday. I bless their Wednesday. I bless their Thursday. I bless their Friday. I bless their Saturday and their Sunday. I give them covering, spiritual covering. I declare no weapon formed against them will prosper in any way. I nullify any word curse that might be released over their life. It will not work. I nullify those words in the name of Jesus. I bless them, Lord, in the name of Jesus, even as we bring our sacrifices, money and offering that we are going to offer to you through the M-Pesa, through the covenant box here, Lord. I pray that you may bless them with wonders and miracles in their finances and their businesses. May they blossom this week to the glory and honor of your mighty name. In Jesus' name, I pray that for those who are watching us, they are going to give, some of them are going to partner with us in any way. I pray that you may bless them also. In Jesus' name, we pray and we believe. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Ongeza hiyo makofi, inasikika chache.
Makofi mazuri kama hayo ni mazuri kwa Mungu. Mungu wetu awabariki sana na karibu sana tena kwenye ibada zetu, na pia wale ambao mnatazama kwa mtandao, if you are around Kiambu, if you are around Thika, if you are around Githunguri, if you are around Kiambu town, you are most welcome to our services in Kirigiti, Kiambu, and God is going to bless you. You can still give your offering through the numbers that are roaring in your screen, and the Lord will bless you in the name of Jesus. We are Victory Palace Chapel, Kirigiti. The Lord bless you. Shalom. Amen.